Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri.
Wanajimu na wasihiri na waganga wanaanza kutoa sauti ya mwangwi juu ya yuko Mungu kumbe asiye na kikao na wanadamu, ya kwamba watu wa Babeli miungu yao ina vikao na wanadamu. Ila kwa mwangwi ambapo Nebukadneza alikuwa hajui kabisa, wanajimu wanaambia, sikia, kuna miungu ambao huwa ni wako mbali, hawana kikao na wanadamu, hao ndio wanaweza kukumbusha ndoto iliyosahaulika. Amri ya mfalme inakuwa kali. Amri yangu, unajua maana yake ni nini? Kwa kuwa mimi nitakufa hivi karibuni, sasa ama zangu ama zenu, kabla mimi sijaangamizwa na watanguliza ninyi. Maana mfalme ameshachanganyikiwa, amepaniki vibaya. Ametoa amri wauawe. Anapotoa amri wauawe, awali kina Daudi, Danieli hawakuitwa. Danieli na wenzake hawakuitwa kwa sababu inaonekana hawa wameingia chuoni mwaka jana tu. Hawa vijana wadogo hawa, tena hawa ni watumwa wa Babeli, wanahusikaje? Lakini kwenye amri ya kuteketeza inawahusisha wote, wanaitwa wote. Daniel anagongewa. Hodi, kulikoni Arioko? Amkeni, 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 mnasubiri nini huko? Tayari. Amkeni, mnaenda kuangamizwa. Kwani kuna shida gani? Si mfalme ameota ndoto amesahau, alafu anataka tafsiri yake, hakuna aliyeweza kujibu. Mbona amri ya mfalme ina ukali namna hii? Jamani, naomba tafadhali twende. Wanaondoka wanaenda kwa mfalme. Katika fungu la 16, basi Danieli akaingia akamwona mfalme, ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Aha. Wanaingia kwa mfalme kwa muda. Danieli anaenda nyumbani kwake, anahusisha marafiki zake Hanania, Mishaeli na Azaria, na wanaomba rehema kwa Mungu kuhusu siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima. Ndipo usiku Mungu akajifunua kwa Danieli. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu. Fungu la 20 na 23, tunakushukuru na kuhimidi ee Mungu uliyenipa hekima ukanijulisha hayo tuliyoyataka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Mungu wa rehema anasikia maombi, akajiinua akajidhihirisha kwao. Ndipo fungu la 24, Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa kuwa mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akawaambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Habari njema ni hii, ukiishi kwa uaminifu na Mungu, ukamruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, unaweza ukawaamrisha wafalme, ukapindua maneno ya wafalme. Ninamuona mfalme amesema waue. Mfalme ametoa amri, amri yangu ni moja, waue. Lakini kwa mchakato wa kumruhusu Mungu wa mbinguni, Danieli anasimama, anatoa tamko kinyume na mfalme, anasema usiwaangamize. Halo? Sasa nani ni mfalme? Nani ni mkubwa? Ni Danieli au ni Nebukadneza? Danieli, Nebukadneza ametoa amri, lakini mtu wa Mungu anaipindua. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na Mungu tunaweza tukapindua. Bwana Yesu asifiwe. Akaipindua, usiwaangamize. Kwa nini? Nimepata majibu. Ndipo anaingia kwa mfalme na anaanza kueleza. Akaingizwa kwa mfalme na fungu la 26. Mfalme akajibu akamwambia Danieli alikuwa kiitwa Belteshaza, je, wewe waweza kunijulisha ile ndoto na niliyoona na tafsiri yake? 27. Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliouliza mfalme, wenye hekima hawawezi, Wala wachawi wala waganga wala wanajimu. 28. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Mchana wa leo ninasimama hapa kwa ujasiri kabisa kusema yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Ni tamko la ujasiri, ni tamko la kwanza. Unajua Mungu alishapenya, amepenya, sasa anapenya tena, anajifunua kwa namna isiyo ya kawaida. Si alinyamaza? Haonekani. Si kana kwamba hakuna mtu kama huyo. Si mpaka majina ya hawa jamaa yamebadilishwa. Kwa sababu miungu ya Babeli ilionekana kama ina nguvu. Si wakapewa majina ya Belteshaza, si wakapewa majina ya Meshaki, si wakapewa majina ya Shadrach na Abednego kuitukuza miungu ya Babeli. Sasa Mungu anaanza kupenya taratibu. Amepenya, ameionyesha ndoto, amempatia mfalme ndoto. Sasa katika tafsiri Mungu amefungua njia kwa Danieli kumwambia mfalme Nebukadneza, sikia ule mwangwi uliosikia juu ya miungu wasio na kikao na wanadamu, leo nataka nikutangazie. Amepewa nafasi ya kutoa hotuba ya kiuinjilisti. Amepewa nafasi ya kupenya ikulu na kusema, sikia, pamoja na kwamba ulikuja ukachukua vyombo vitakatifu katika hekalu la Yerusalemu, pamoja na kwamba ulikuja ukatuchukua mateka, usidhani ya kwamba miungu yako ina nguvu. Leo na kutangazia kwa ujasiri kabisa ya kwamba yuko Mungu wapi? Mbinguni. Kwa mara ya kwanza Danieli anatoa uinjilisti na ushuhuda, anamshuhudia Nebukadneza, sikia, yuko Mungu mbinguni, na huyu Mungu ndiye amekupa hiyo ndoto, na huyu Mungu amekufunulia mambo mpaka siku za mwisho. Mchana wa leo, kama utaondoka na ujumbe, naomba uondoke na ujumbe huu: yuko Mungu mbinguni. Hata katika changamoto, katika giza, katika maumivu, katika fadhaa, katika misongo, katika kunyanyasika, katika tabu, katika magonjwa, usikate tamaa, maana yuko Mungu mbinguni. Kama wakunyanyase, wakudharau, wakutemee mate, wakukandamize, wakuone kama hufai, pata tumaini hili, yuko Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu mbinguni. Yaani changamoto ya msafiri wa kwenda mbinguni leo ni kusahau uwepo wa Mungu mbinguni. Na inakuja kwa namna mbili. Namna ya kwanza inakuja kwa matatizo. Matatizo, uchumi hauendi, madeni mlolongo, kesi za hapa na pale, hupati usingizi, mara watoto wanakunyanyasa, mara wazazi, mara majirani, mara washiriki wenzako, mara wanakuwa wenzako, huna amani, mambo yamekutinga. Wakati mwingine yanakuwa ni mengi kiasi ambacho kana kwamba dunia nzima inakukandamiza, huwezi kupata nafasi ya kupumua, umetingwa, kichwa kinataka kupasuka. Unasahau wengine kwa sababu ya matatizo na kusahau uwepo wa Mungu, wamekimbilia kwa waganga wa kienyeji. Ameona hapa hakuna suluhisho kwa hili gonjwa, si la kawaida, maana hospitali na hospitali naambiwa hapa hakuna ugonjwa. Mpaka waganga wa wenyewe wa hospitali wasema hapa tafuteni nguvu nyingine. Na wewe umekosa amani kabisa, huna matumaini, umetingwa mpaka usema mbona Mungu umenyamaza? Mbona Mungu huonekani? Kwani hata katika ugonjwa huu, kwani katika utisho huu, mbona natishiwa nguvu za giza? Mbona usiku nasikia watu wakitembea tembea? Mbona hali si shwari? Mpaka unasahau Kwamba yuko Mungu mbinguni. Mbona hii kesi imekuwa kubwa na nadhulumiwa? Kuna nyakati ambazo unamtegemea Mungu ajibu, hajibu. Unaomba we, unaona una shida, moyo wako unabeba mzigo mzito, unaona Mungu mbona hapa huingilii kati, mbona kana kwamba umenyamaza mno, mbona kana kwamba jina lako linaaibishwa, uko wapi Mungu? Hata hili unanyamaza, inakuwa kuwaje unyamaze? Yuko Mungu mbinguni. Haleluya. Katika kukosa ajira kwako, katika kukosa kazi kwako, katika uchumi kuyumba, usisahau kwamba tuna Mungu mbinguni. Haleluya. Usiende mbali kiasi cha kutoa rushwa. Usiende mbali kiasi cha kufanya hila. Usiende mbali kiasi cha kuvunjika moyo. Mchana wa leo nakupa matumaini haya, nina uhakika na ninachosema, yuko Mungu mbinguni. Usimsahau kwa sababu ya matatizo. Mtihani wa pili. Wakati mwingine tunashawishika kumsahau Mungu kwa sababu ya mafanikio. Uliomba sana ufanikiwe, ukapata degree na ukapata kazi nzuri, ukapata mshahara mzuri. Uliomba sana upate ile tenda, na ile tenda imefunguka, ukapata pesa za kutosha. Akaunti benki inasoma milioni mia mia kadhaa hivi mpaka kuelekea bilioni kadhaa hivi. Yaani maisha yako vizuri. Uliomba vya kutosha upate mtoto, au uliomba vya kutosha upate mchumba, umepata mchumba, umepata mume, umepata mke. Ulikuwa na maombi ya kufunga siku za Jumatano, ulikuwa unaomba sana, sasa amepatikana mume, amepatikana mke, umesahau maombi. Kwenye ibada huonekani, uko busy na biashara, uko busy na watoto, uko busy na mume. Nimepatingwa. Ulikuwa unaimba kwaya, ulikuwa kwenye kundi la wana maombi, sasa mambo yamekuwa mazuri. Uliomba sana ukaenda milimani, Mungu amefungua njia, barabara imekaa sawa, magari yanaongezeka, gari na gari na gari lingine na mafanikio. Huonekani kanisani. Kwenye maombi ya Jumatano niko busy. Kwa nini? Umesahau kwamba yuko Mungu mbinguni. Umeendelea na shughuli zako, kanisani unakuja kwa kupima, maana uko busy, una biashara, uko kazini, umesoma na shughuli ni nyingi, niko busy. Umesahau kwamba yuko Mungu mbinguni. Mchana wa leo tusisahau uwepo wa Mungu, kama ni kwa mafanikio au kama ni kwa kushuka, kama ni kwa kufilisika, usisahau kwamba yuko Mungu mbinguni. Haleluya. Huyu Mungu anaratibu maisha yetu, anaratibu mpaka mapigo ya moyo, ana mpango mkubwa na maisha yetu. Kama alikuwa na mpango kwa taifa la Babeli, kama alikuwa na mpango kwa mfalme mpagani, kama alikuwa na mpango kwa Nebukadneza, mimi ni nani aniache? Ana mpango mkubwa na maisha yetu. Ondoka kifua mbele, hata katika ugonjwa. Umekaa mwezi mzima kitandani, umekaa hospitali na hospitali, wa rufaa na rufaa, operation na operation, usisahau kwamba yuko Mungu mbinguni. Huyu ni wa kumtafuta, ni wa kumcha siku zote za maisha yetu. Yuko Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Danieli akaanza kutoa tafsiri sasa. Wewe mfalme, fungu la 29, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, kitandani mwako, na yalikuwa ya mambo yatakayokuwa halafu. Mawazo yaliingia kwanza kabla ya kupata ile ndoto kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini mimi sikufunuliwa ile siri kwa sababu ya hekima iwayo yote zaidi ya wengine. Wewe mfalme uliona, tazama nini? Sanamu kubwa. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana, mwangaza wake mwingi sana. Na wasoma kwa haraka haraka. Na sanamu hii kichwa chake, fungu la 32, ilikuwa kichwa cha dhahabu safi, na kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nini kilichotokea baada ya kuona ile sanamu?
Nawe ukatazama jiwe kubwa likachongwa bila kazi ya mikono, na lile jiwe likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande, na kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Hapa ametumia wakati wa joto. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Mfalme anaonyeshwa, anakumbushwa. Sasa ninamuona mfalme Nebukadneza. Na Danieli amesimama. Mfalme anashangaa hivi. Uliona sanamu kubwa. Taswira inaanza kurudi. Ile sanamu ilikuwa na kichwa cha dhahabu. Kweli. Ilikuwa na mikono na kifua cha fedha. Anapata picha. Alafu sio hivyo tu, kiuno, tumbo la shaba, miguu ya chuma, nyayo chuma na udongo. Jamaa anashangaa, ana zaidi ya kushangaa. Akaendelea sasa fungu lile la 36. Hii ndio tafsiri ya ile ndoto, na sitahubiri tafsiri yake. Na anasema katika fungu la 38, 37, wewe e mfalme, Mungu wa mbinguni amekupa uwezo na nguvu na utukufu. Kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na wangani, amewatia mikononi mwako. Mwisho anasema wewe ukichwa kile cha dhahabu. Hapa alikuwa anaonyesha ufalme na utawala wa Babeli ulikuwa ndio unaowakilisha kichwa cha dhahabu. Fungu la 39. Na baada ya yako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala zamani kidogo kuliko wewe. Alafu na mwingine, ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Tayari ujumbe ulikuwa wa hamasa, lakini tayari ukawa si haukupendelewa sana, kwa sababu Nebukadneza aitamani ufalme wake udumu milele. Sasa anaambiwa, sikia, mpango wa Mungu hauko hivyo. Baada ya wewe utakuja ufalme mwingine. Akapigwa na mshale moyoni pap. Yaani sitatawala wakati wote. Ili utatawala ufalme mwingine. Ufalme mwingine wa pili wa fedha uliwakilisha ufalme wa Wamedi na Wajemi. Mwaka 539 ndipo ulipokuwa mwisho wa utawala wa Babeli. Na hatimaye ukaja utawala wa fedha ambao ulikwenda mpaka mwaka 331 kabla ya kuzaliwa Kristo. Na baada ya hapo ukaingia utawala wa Yunani uliochukua utawala huu wa tatu wa shaba mwaka 331 mpaka mwaka 168. Na hatimaye unatambulishwa utawala mwingine wa chuma uliochukua mwaka 168 mpaka mwaka 450, 70 na kitu, ndipo utawala huu wa Rumi nao pia ukapita. Utawala uliokuwa na nguvu kama utawala wa chuma. Lakini nasema mwisho ule utawala ukafika kiwango cha nyayo za chuma na udongo zikiwakilisha mchanganyiko. Tafsiri yake inaendelea katika fungu la 43. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, watajichanganya na nafsi za wanadamu na kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama kile chuma kisivyoshikamana na udongo. Taifa likasambaratika. Wakatamani wawarejeshe zile koo kwa kuoleana ili warudi katika ile umoja wa pamoja wa dola ya Rumi, ikashindikana. Wakatokea watawala wa Ufaransa, Napoleoni na Charlemagne, na wa Uingereza na Napoleon na Hitler, wakitamani kupigana vita angalau waunganishe dola ya Ulaya iwe moja tena kama ilivyokuwa Rumi ya zamani. Watajichanganya na mbegu za wanadamu, kamwe hawatashikamana. Hivi karibuni wameanzisha umoja wa Ulaya, ila bado taifa limejitoa. Juzi Uingereza imejitoa, na hawawezi kushikamana kama neno la Mungu lilivyosema. Tunaishi kipindi sasa cha kuelekea mwisho wa chuma na udongo. Chuma na udongo ikaenda mbali kuzalisha umoja wa mataifa ili kuondoa vita, vita ya kwanza na ya pili.
Mwaka 45, sasa ni miaka 77 tangu Umoja wa Mataifa umeanzishwa ili kuleta amani duniani. Hakuna amani duniani. Wakajichanganya na mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana. Wakati wengine wanakwenda hivi, wengine wanavuta hivi, mara sasa hivi Ukraine na Urusi hawajashikamana, taifa ni vita. Kidogo hapa kidogo pembeni, Taiwan na China wanapambana. Muda si mrefu huenda akaibuka huko Korea Kaskazini, mambo si shwari. Huku Afrika mambo si shwari. Watajichanganya na mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana. Unabii unaendelea, unasema na kama vile ulivyoona lile jiwe lilochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na kuivunja chuma na shaba na udongo na fedha na dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika. Kifungu la 44 nasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Ujumbe wa ndoto kutoka kwa Bwana kwenda kwa Nebukadneza ulikuwa unamwambia Nebukadneza, muda wako ni mfupi mno, na falme zingine zote zitapita, hakuna falme ya kudumu milele. Lakini ilikuwa njozi ya ufalme, ilikuwa njozi ndefu ikimwambia, sikia, ile sanamu itapondwa, itapeperushwa, na lile jiwe litakuwa kubwa, na hiyo jiwe linawakilisha ufalme wa Mungu. Mungu wa mbinguni anaenda kuleta ufalme. Na kitu cha kupendeza hapa, Nebukadneza akaanguka kifudifudi kwa awamu hii, akasema hii si kawaida. Ha! Wanajimu wote wameshindwa. Ha! Miungu yote imeshindwa. Huyu si mtu wa kawaida, huenda kuna uungu ndani yake. Ameweza kunikumbusha tafsiri, ndoto na tafsiri yake. Mfalme, kama nilivyosema hapo mwanzo, akamsujudia Danieli. Ni kitu cha kawaida hicho. Akamsujudia Danieli. Ndiye akasema Basi akamtukuza Danieli, akampa zawadi nyingi sana. Hiyo ndio historia. Lakini nataka nimalizie kipengele hiki. Katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni ataleta ufalme. Na naomba nikwambie hivi, hii ilikuwa ni injili. Maana Yesu alipokuja kuanza kuhubiri injili iliyotanguliwa na mtangulizi wake Yohana Mbatizaji, akasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na Yesu alipokuja katika Mathayo 4 asema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekuja. Ujio wa Yesu mara ya kwanza ulikuwa ni ujio wa mfalme. Alikuja kupiga kampeni, alikuja kutangaza ilani yake, ndipo akatoa mifano mingi. Ufalme wa mbinguni umefanana na, ufalme wa mbinguni umefanana na. Yesu ameshakuja, ufalme wake umeshakuja. Wale wanaompokea na kumkubali kama Bwana Mwokozi wa maisha yao wanaingizwa katika ufalme. Anaandikisha raia wa ufalme katika mikutano ya makambi, anaandikisha raia wa ufalme katika mikutano ya majuma ya maombi, wanaandikishwa raia wa ufalme katika mikutano ya effort wanaandikishwa ufalme. Anaandikisha ufalme wake. Huu ufalme unaoingiwa sasa ni ufalme wa neema. Ukiingia leo unaandikishwa kama raia wa ufalme. Ufalme huo ni ufalme wa jiwe. Naomba nikupe habari njema, hutakwepa kukutana na jiwe. Ni uchague tu. Kuna njia rahisi ya kukutana na jiwe, lakini kuna njia ngumu. Nimalizie ni kitabu kile cha Mathayo sura 21 fungu lile la 42. Anasema, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa hiyo nawaambia, Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na utapewa taifa jingine lenye kuzaa matunda. 44, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vipande vipande. Jiwe limekuja, Yesu amekuja, ni ufalme wake. Ameshaanzisha ufalme wake wa neema, anaandikisha raia wake. Namna ya kuandikishwa katika ufalme huu wa jiwe ni kuliangukia jiwe, ni kujisalimisha maisha yako, kuacha vyote, na ukiliangukia utavunjika vunjika. Ni kweli kiburi kitavunjwa vunjwa, kuvunja sabato kutavunjwa vunjwa, kula zaka na sadaka kutavunjwa vunjwa, uongo, uzinzi, hasira, uasherati, ugomvi, chuki, masengenyo, ukianguka juu ya jiwe vitavunjwa vunjwa na vitawekwa mbali. Atakuumba kuwa kiumbe kipya. Una uhuru wa kuliangukia jiwe, lakini ukichelewa, anaendelea anasema, yeye aliangukiaye hilo atavunjika vipande vipande, lakini yeye atakayesubiri likamwangukia litamsaga tikitiki. Kuvunjika vipande vipande, utapata unafuu, utaumbwa upya. Ukisubiri akija katika ufalme wake, umekwisha kuchelewa, utasagwa na utakuwa umepotea milele. Mchana wa leo malaika wa Mungu wanaandikisha majina kwa ajili ya ufalme wake. Wale wanaosema tunajisalimisha, tunajitoa yote kwa Yesu, upendo wako unashinda, nimeacha na anasa, kwako Yesu nipokee. Yesu anawapokea, na wakiliangukia kwa hiari wanavunjika vunjika, watengenezwa upya. Tamaa yangu mchana wa leo nimwangukie Yesu, nimwangukie Yesu, anivunje vunje, anitengeneze upya. Kama ni tamaa yako mchana wa leo kuwe kwa hiari yako kumwelekea Yesu, ukivunjika vunjika, habari njema ni hii, jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima. Jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima kama raia wa ufalme wa Mungu anayesubiri ufalme wake wa utukufu atakapofunuliwa katika utukufu. Hatujui kama tutakaa na makambi mengine. Makambi haya yatusaidie tujiandae, tuandikishwe raia wa ufalme wa Mungu. Kama ni tamanio lako, simama mahali ulipo. Bwana anaandikisha majina kwa ajili ya uraia wa ufalme wa mbinguni. Usisubiri ukasagwa tikitiki, usisubiri ukasagika, utakuwa na punje ya uhai tena.